Stori kubwa kwa Tanzania leo kupitia Get to Know ni kwamba mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. ReginaldMengi amefariki dunia usiku wa kuamkia leo nchini Dubai. Na sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii viongozi mbalimbali wa kiserikali, wadau wa media pamoja na watu binafsi wameonyesha kuguswa na kifo cha ReginaldMengi. Mo Dewji kupitia akaunti yake ya Twitter ameandika, Mwenyezi Mungu ampe pumziko na ilaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen. Joseph Kusaga, mkurugenzi wa Cloudsmedia Group, pia naye ameposti kwenye Twitter na kuandika, mzee wangu ReginaldMengi, ili limeendelea kuwa jambo gumu sana kwa tasnia ya habari hapa nchini Tanzania. Lakini Nape Nnauye ambaye alishawahi kuwa pia waziri wa habari, utamaduni na michezo ameandika kupitia akaunti yake ya Twitter kwamba umeacha alama kubwa sana, nimejifunza mengi kwako, rafiki, mshikaji, kiongozi, lakini ni mzazi. Umefundisha kwamba kukata tamaa ni dhambi. Msalimie sana mzee Sita na umkumbushe kikao chetu cha mwisho nyumbani kwako. Pumzika kwa amani Dr. Mengi. Lakini pia Joseph Haule ama Professor J, mbunge wa Mikumi, kupitia akaunti yake ya Twitter ameandika, RIP mzee Mengi, umeacha alama kubwa sana kwenye jamii yetu, tangulia nasi tutakufuata. Hizi ni posti za viongozi mbalimbali pamoja na wadau kuhusiana na kufuatia kifo cha mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. ReginaldMengi. Taifa limepoteza nguzo nyingine tena muhimu kwa upande wa biashara, especially media. Pole zangu kwa familia ya mzee Mengi na wafanyakazi wote wa IPP Media. Pumzika kwa amani mzee wetu, ameandika Hamisi Mandi kupitia akaunti yake ya Instagram. Sisi kama Dozen Selection tupo active na tutakuwa tunakuletea updates zote kuhusiana na msiba wa mpendwa wetu, baba yetu, lakini kiongozi wetu ReginaldMengi. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection.